Nije niombee uwanja kwa sababu uwanja una nyungu nne. Nyungu nne ndio inasababisha Simba isifanye vizuri. Hapa Simba hata acheze abinuke, hawezi kupata ushindi hapa.
Nyungu?
Nne ziko ambazo Benjamin Mkapa ndio inasababisha Simba asichukue, asipate point 3.
Kuna huyo msichana yuko pembeni yako.
Nyungu ina maana
Nyungu nne.
Yanga wanajua, wenyewe wanajua mpira wa Kiafrika wanajua.
gani mchungaji?
Yanga Afrika alijua, ndio maana akahama. Na alivyohama alikuwa anajua anaenda kufanya nini.
Nyungu.
Ndio maana mechi za ligi anacheza KMC, mechi za kimataifa anachezea Zanzibar. Sisi kwa sababu hatuna umoja, Simba sio Simba moja kama tunayojua sisi, ndio unayoyaona hayo.
Kwanza asubuhi hapa muonekana ulikuwa unafanya nini?
Lazima nije niombe uwanja, wamenikataza mimi ndani. Nikamwambia kwa sababu mmenikataza, matokeo mtayaona jioni. Ndio mideo ananipigia simu. Uliosema ndio tumeona. Nikamwambia bado mechi na Yanga.
Ulizuiliwa.
Tulia, bado mechi na Yanga, bado mechi nyingine na Azam. Lazima wachezee hapa. Na Simba hawezi kuchukua, hawezi kushinda. Na ubingwa ndo tunauaga bye bye. Maana yake Yanga leo akishinda usiku wa leo atatuacha pointi moja. Tukiwa mechi sawa.
Kwa mchungaji
Ubingwa hauachwagi hivi, ubingwa unaachwa hivi hivi. Unavyoona hivi hivi. Ndio mwisho wa siku calculator inakuja too late. Na Yanga walituambia watachukua ubingwa back to back mara 10. Mpaka sasa hivi wamechukua mara 5. Yanga walituambia watatufunga mara 10, wametufunga mara 6.
mara sita.
Kwa hiyo bado mara 4. Kwa hiyo azima yao inaenda kutimia sasa hivi.
Mimi nataka tuanze na kikosi ulivyokiona.
Mimi sasa hivi tuko kwenye mpira sana, naangalia vitu vya msingi ambavyo vimetufelisha Simba Sports kama Simba.
Hem, tuende kwenye hivyo vitu watuonyesha wewe.
Watu unawapa maelekezo hawakusikii. Mbona mechi za shirikisho za mwaka jana ambazo zilikuwa chini ya Fadlu, lolote nilikuwa nawaambia kwa wananisikiliza. Uwanjani nakuja naomba Simba inashinda.
Kipindi Fadlu yupo.
Ya, nashinda, Simba inaenda robo, Simba inaenda nusu, Simba inaenda finali. Finali ikazuia kwenda Zanzibar, hatukushinda. Kwa hiyo kuna vitu wanadharau viongozi wa Simba ameshikwa na tukosti kama haya hapa. Hii Yanga ilikuwa hapa Azam kwa shaka kibla tayari. Tulikuwa tunashinda hii mechi.
Lakini viongozi wanakujua wewe ni mchungaji.
Na ukiangalia mechi zote tunagongesha miamba cha ajabu.
Unagongesha.
Umlaumu Matola, umlaumu wachezaji, utafukuza sana makocha. Utafukuza hata atakaye kuja, atafukuzwa tena.
Kwa Yanga bingwa.
Sasa utasemeje?
Du.
Utasemeje kwa hali hii unavyoiona? Maana yake nini? Hakuna ushirikiano. Tunaomba ushirikiano hatupewi. Tunadharaulika.
Kuna huyo jamaa nyuma hapo shabiki wa Simba na kusikiliza kwa makini. Tatizo ni nini?
Nasema hivi, haiwezekani huu uwanja kuutumia. Na hii mechi ingepelekwa Meja Isamuhyo, tungeshinda hii mechi mapema tu kipindi cha kwanza. Lakini kung'ang'ania fedha na tamaa za hela, tunakuja Benjamin Mkapa, mwisho wa siku ndio huo.
Hizo kelele kwenye basi la Simba ni za nini?
Simba ina wanafiki wengi, nisikize kwa makini. Sasa unafiki utaanza kujulikana muda unavyozidi kwenda, ndio hivi unavyoona. Mechi ya kimataifa mbili tumepoteza, mechi ya ligi tumeshaanza kupoteza ya goli 2.
Kwa nini mashabiki wanawazomea wachezaji siku hizi?
Sijui kama wanazomea, lakini mimi nasema hivi, Simba ina wanafiki wengi ambao hawataki umoja ndani ya Simba. Mpira wa Afrika una design ya kuucheza. Yanga Afrika wamejua kucheza mpira wa Afrika na wametuzidi.
Kwa Mutale hana shida kwenye hili la leo.
Sasa utamlaumu nini? Watu wanagongesha miamba, mpira inarudi. Gongesha unapogongesha mpira hutaki kwenda kuingia ndani ya nyavu. Piga unapopiga. Vile viungo vinakwambia njoo, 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 mpira unatoka.
Mpira wenyewe hautaki.
Mimi ndo najua hayo mambo. Kwa sababu mimi sinaombea vitu vingi najua. Ya. Kwa hiyo uwanja huu haufai kuuchezea tena. Yanga ushauharibu ndio maana akaondoka zao.
Mchungaji huu ni uwanja wa taifa lakini.
Kaka wewe huu sio uwanja wa taifa.
Uwanja wa taifa wa Tanzania.
Huu umeandikwa Benjamin Mkapa Stadium.
Si ndio uwanja wa taifa?
Sio uwanja wa taifa, wa Uhuru ndio wa taifa.
Mbona mlisema uwanja umejengwa kwa sababu yenu nyinyi?
Huu mwanzoni ulikuwa upande wetu, baadaye hapo Yanga wakauharibu.
Du!
Mwanzoni ulikuwa hivi, kwa Mkapa hatoki mtu.
Mmegeuka. Mshageuka.
Leo tunatokwa.
Mshageuka.
Ndio hali halisi ndio hiyo. Wewe unaona hali halisi kama ndio hiyo.
Lakini mlisema uwanja umejengwa kwa sababu ya Simba.
Ndio nakueleza hivi, kuna watu wameuharibu uwanja na wameukimbia.
Na ipo historia ya kwa nini uwanja ulijengwa.
Hivyo ujiulizi, Yanga anavyopenda hela asichezee hapa kwa nini? Anakimbia na Zanzibar. Kwanza hilo la kwanza ustuki. Hilo uogopi? Hayo ndio ambayo tukuta sisi wana Simba. Na bado.
Mchungaji, lakini bado mapema, ligi ndio kwanza, mmefikisha hata mechi 10, kupoteza mechi moja tu.
Na ligi na kupoteza ubingwa wenzake mechi nyingi. Hesabu baadaye ndio inakuja, ningemfunga Azam leo ningekuwa bingwa. Sisi mwaka jana tumekosa ubingwa kwa pointi 2. Basi.
Ibenge ni mara yake ya kwanza leo anaifunga Simba Sports.
Anaifunga Simba ikiwa haina umoja. Simba yenye umoja hana uwezo wa kuifunga.
Florent Ibenge.
Ya. Kwa hiyo kwa ujumla mechi hii ya leo imetupalia kwa sababu uwanja ulikuwa sio rafiki kwetu. Ya, ndio hayo kwa siku ya leo.
Umezungumza kwa sababu
Mechi ya leo imetupalia kwa sababu ilikuwa sio rafiki kwetu. Mechi ingekuwa Isamuhyo, hii mechi tungeshinda mapema tu. Na ndio kuta mechi nyingi hatupati nguvu sana tukicheza Isamuhyo. Lakini tukija hapa uwanja ni hatuwezi kushinda.
Umeuzungumzia umoja, lakini mashabiki wengi niliowasikia wanataka uongozi na kocha waondoke.
Mchungaji, 10,000 yangu mchungaji, umesema goli mbili tumefungwa sisi. Mchungaji, nataka hela yangu. Umeniambia unanipa 10,000 mchungaji.
Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi hii ya leo hatukufungwa kwa ajili ya mambo mengine.
Kimaliza hapo 10,000 yangu.
Tumefungwa kwa sababu mechi yenyewe haikutakiwa kucheza hapa. Na hapa sio sehemu salama kwa Simba Sports Club.
Mchungaji, umeniahidi Simba tutashinda goli mbili.
Mchungaji, kama kuna mgawanyiko fulani, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wenyewe wanasema wanamtaka Matola, kuna wengine viongozi kwenye hili, unafikiri hii imekaaje kipicha kamili?
Hapa sikuziona. Nimeingia kwa wewe utashinda kiongozi manguvu.
Sasa Matola utamlaumu kwa lipi? Matola hawezi kumlaumu kwa lolote. Wala wachezaji hawezi kulaumu kwa lolote. Ni sehemu ambayo unachezea sio sehemu salama. Ndio maana unakuta juzi tumepata matokeo tukiwa Isamuhyo. Leo hapa ni mechi ya 7. Hii ya leo ya 8. Hatupati matokeo.
Kwa nini mnakuwa mnahama tu viwanja?
Nitoe jamani.
Nyie mmehama KMC, mmeenda Isamuhyo, mnataka
Wabidi waulizwe kwa nini mechi baada ya kuchezea kule unakuja kuileta, baada ya kuchezea kule unaleta Benjamin Mkapa.
Bigi.
mechi kubwa, mechi ya dabi, mechi ya dabi,
Matokeo yake ndio haya hapa. Eh?
Kwa blaza, nitoe bigi.
Unasema?
mechi kubwa.
Unasema?
Ukubwa wa mechi ndio umeamua.
Yaani kwa hivi. Hakuna mechi kwa nyepesi au nzito Benjamin Mkapa tukapata ushindi. Mechi zote ambazo kwa nyepesi na nzito tumepoteza Benjamin Mkapa.
Bwana, kabla hujaondoka bwana, njoo, kuna malalamiko yako lazima uiwasilishe bwana, njoo bwana, tafadhali, tafadhali.
Mimi ndugu yangu, kipindi cha mpira ulivyokuwa half time, mchungaji akanifuata akaniambia Simba.
Ongea tu kwa kujiamini.